Michongo TV.
Mheshimiwa Joseph Haule, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, ni muda mrefu sana nimekuwa nikizungumzia swala la mgogoro kati ya wanajeshi pale Mikumi na kitongoji cha Vikweme ambao walihamishwa kwenye hifadhi ya Mikumi Mbugani kwenda kule kwenye kitongoji cha Vikweme tangu mwaka 63, lakini jeshi wamevamia eneo hilo na kuwaondoa wananchi wa pale kwa maumivu makali sana. Sasa nitaka nijue Mheshimiwa Waziri, kwa kweli swala nimeliongea mara nyingi, je, uko tayari baada ya bunge hili tuweze kuongozana ili uweze kuwasikiliza wananchi wa jimbo la Mikumi pale Vikweme ambao wamekuwa na kilio cha muda mrefu, na wananchi wengi wa Mikumi tunategemea kitongoji hiki cha Vikweme ili kuweza kufanya shughuli zetu za kilimo na kujiletea maendeleo?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Haule, mbunge wa Mikumi, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba tumewahi kuzungumzia swala hili na kama nilivyosema awali, maeneo mengi yana migogoro kati ya jeshi na wananchi kuhusiana na masuala ya ardhi, na mimi niko tayari kufanya hiyo ziara kama anavyoshauri Mheshimiwa mbunge ili tukaangalie ni nani hasa mwenye haki katika eneo hilo, na endapo itathibitika kwamba jeshi linalazimika kulipa fidia, kama nilivyosema, tutafanya hivyo.
Swali la mwisho kwa wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa siku ya leo litaulizwa na kiongozi wa upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Mbowe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, majeshi yetu na hususan jeshi la wananchi ndicho chombo ambacho tunakiamini sana kwamba kina wajibu wa kulinda mipaka yetu na usalama wa raia na nchi yetu katika ujumla wake. Hivi karibuni katika mpaka wa Namanga tulishuhudia kupitia vyombo vya habari vurugu kubwa zilizofanywa upande wa Kenya, ambapo magari na abiria na mizigo kutoka Tanzania yakiwemo magari yalizuiliwa na wananchi wa Kenya na kusababisha vurugu kubwa katika mpaka ule. Mheshimiwa Waziri, unatupa tamko gani kama waziri wa ulinzi kuhusu usalama wa nchi yetu katika mpaka ule, na ni nini kilipelekea tukio lile likafanyika likasababisha vurugu zile?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Freeman Mbowe kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba jeshi la ulinzi lina wajibu wa ulinzi wa mipaka, lakini vyombo hivi vya ulinzi na usalama vina majukumu tofauti. Swala la usalama wa raia ni swala la polisi, na kuna vyombo vingine vingi vya ulinzi na usalama ambavyo vina majukumu ya kulinda usalama katika maeneo mbalimbali. Ninachoweza kusema ni kwamba mpaka wetu kati ya Tanzania na Kenya kwa upande huo hauna tatizo lolote. Ulinzi uko pale wa kutosha, na hizi vurugu zilizotokea nadhani ilikuwa ni jukumu la vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanalishughulikia, na taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba swala hili lilishughulikiwa na lilimalizwa. Kwa maana hiyo hatutarajii kwamba matukio kama haya yaendelee kutokea.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.